Wow, it's you, Amanda.
Yes, it's me, Amanda, the daughter of Mzee Kilamba. Kwani muamini Jay?
Sio kwa ati siamini Amanda. Naamini wewe. Lakini da venye umetokelezea yani. Da, kwa kweli Amanda wewe ni mrembo sana.
Thank you, Jay.
Bas come closer. You sit here, we talk. Tuone itaendaje, maana ukiwa huko mbali mimi niko huku, haileti picha nzuri. Come closer.
Okay.
God have mercy upon us.
Two down, one to go. I'm done with Pablo Kitengo and Carson. Now full focus to Jay, the one and only. Hu peke yake sasa ndo amebaki, so I have to face him. Mseduce nimweleze kwa vipi ile mwenyeto ni yangu, so akae mbali nayo. Though hii task itakuwa ngumu kunielewa, maana da yule naye haelewi, but I have to. Lazima nimshawishi mpaka aingiliane kwa mimi namiliki ile mbunyeto na akae nayo mbali. Ile maskani ya kule chini nimekuwa na Carson sijamwona. Hapa pia sijamwona. Kwake pia nilikuwa nimepitia sijamwona. Sasa ujue itakuwa wapi naye? Mbona nataka kufanya hii task iwe ngumu? Jitokelezee tu tuongee, nimpe habari sasa. Yeye anajifanya eti hapatikani. Ila tu nitampata tu. Acha nishuke zangu kule chini kwenye benchi kule. Kama vipi huenda nikamwona huko at least nimalize naye. Sitaki kukawia kawia sana mimi kwenye issue yangu.
First of all, I would like to appreciate you and thank you, Amanda, kwa kuitikia mwito wangu.
Jay, usijali kwa hilo. Mimi nimeamua tu nije nikusikize maana ni kitambo mimi na wewe tulikuwa tujiongea, so I'm here for you.
Kauli ya kusema wewe you are here for me, it means umejiandaa na umejipanga na chenye kitatokea hapa. Na kiukweli nimeipenda sana. So kwa mimi sioni sababu hapo ya kupoteza time kukusungusha sana kusunga mbuyu wakati nataka kukata. So inaona niende tu straight to the point. Nikwambie chini nimekuitia hapa, nisikize majibu yako, then from there tutaona kama tutendaje ama ukiwa unasemaje, Amanda.
Jay, basi mimi niwe na usemi gani kwako mimi? Wewe just say, wewe sema tu chenye unataka kusema, halafu utasikizia kama mimi na nitasemaje. Wewe sema tu.
Oh, hatimaye sasa nimefika nyumbani. Hata na nilikuwa nadhani sitafika yani, maana siku nimechoka yani, maana da siku ilikuwa na mambo mengi kweli, lakini alhamdulillah now niko nyumbani. Sasa acha nikajimwagie maji, niingie zangu kitchen hapa nipige msosi, then kama vipi nikajiangushe mimi kwa kitanda, maana da siku hapa nimechoka kweli. Lakini nikiangalia vizuri hapa ndani, yani kuna kakamba hakuna mtu kabisa. Huu Sisera au yuko wapi? Na mzee naye vipi ama hajarudi mzee? Na kumekimya kweli hapa ndani yani kama makaburini vile. Acha niende zangu kitchen nikamchekia huko, labda huyu sister anaweza kuwa yuko huko ndani anaanda masotojo huko. Acha nikajipakulie nyama yangu mimi. Yaani mpaka huku kitchen pia hayuko sister. Sasa atakuwa yuko wapi udogo? Mbona ameanza kundunya ndunya? Anataka kunitia aibu eti? Maana hapa mtaani sidhani kama na sugar wa kike huyu mwenye ati sasa atakuwa yuko naye anapiga naye story huko. No. Najua kabisa huyu ameanza kundunya ndunya na sio kitambo atanitia aibu. Lakini acha niachane naye. Sitaki ni discuss sana mambo yake.
Acha nijipakulie zangu msosi mimi nichape, niende zangu nikaoge mimi, maana da kudogo amekuwa jau tayari.
God have mercy upon us.
Wajua Amanda, mimi kupata na wewe asubuhi pale imekuwa kama bahati. So na venye tumepanga hii appointment mpaka tumeonana hapa, yani nisipokuambia hili, nitakuwa siutendei haki kabisa moyo wangu. So naona tu nifunguke mimi maana sahi hapa ni mimi na wewe tu, hakuna mtu mwingine. Kiukweli Amanda, mimi nakuelewa sana. Nimetokea kukupenda sana Amanda. Since ulikuwa haujaenda chuo muda wote huo ukaenda ukarudi, mimi nilikuwa nakuvumilia sana. So venye nimerudi sasa yani naona nikichelewa chelewa hii chance ya kuwa na wewe naona inaweza nitoka, sababu mtaani hapa kuna vijana wengi handsome wenye wana uwezo wao. So mimi naona tu nikwambie ule ukweli na mapema. Sasa itakuwa ni up to you unifikirie, kama utanikubalia ama utanikataa, but mimi nakupenda sana Amanda.
Eti ulikuwa unanipenda toka kitambo. Sasa mbona kuniambia muda wote mpaka nikaondoka nikaenda shule? Huko shule ningepata mtu mimi wa kuwa naye kwenye mahusiano. Wewe ungependa nani zaidi?
Swali zuri sana hilo Amanda. Anyway, mimi kabisa nilikuwa nategemea kabisa labda utauliza kitu kama hicho, so nimejipanga sana na jibu la swali lako ni hivi. Kiukweli mimi sikutaka wewe uchanganye mapenzi na masomo. That's why nikakupatia chance ukaenda shule, ukaenda kusoma mpaka umaliza, sasa umerudi. Na kama labda kutokwambia kabla hapo nilikuwa nafanya makosa, basi nisamehe, but mimi nilikuwa naona sio poa, na endapo labda ungeenda huko ukapata mtu mwingine, basi ingekuwa labda sio riziki yangu. So mimi nilikuwa naamini hivyo. Kwa hiyo ulivyorudi sasa hii naona ndio the high chance ya mimi kuelezea hisia zangu. Na ndio hivyo nimekueleza kwa kweli mimi nakupenda, so it's up to you Amanda. Ufunguke pia wewe naye kama kweli unanifeel ama napuliza gunia tu na hakuna chochote chenye nafanya.
Wajua kujieleza kweli kijana. Anyway, sio mbaya kama ulikuwa umeamua kunisubiria mpaka nirudi. Ila sasa mimi kwa hapa sitaki tena nikudanganya ama nikwambie ukweli sijui nini nini. Mimi nachoomba tu nipatie muda nifikirie hii umeniambia. Then I will come up with a good answer nikujibu, tuone inakuwaje.
Basi sawa Amanda. Kama ni hivyo basi sawa, mimi nachoamini kwamba mambo mazuri hayataki haraka. Kama vile nilikusubiri muda wote ukaenda kusoma mpaka sasa umerudi. Sioni kama nitashindwa kusubiri wewe kunipa jibu langu. As long as uko hapa mtaani huendi popote. Basi kama vipi mimi sawa, acha nikusubiri tu. Sina otherwise. Kunyangisi. Nimejua tu lazima huu je awe kuku maskani afanye huu ujinga. Shuaini huyu. Sasa hapa chikimbaki. Acha nimfuate tu pale pale. Ni mchana live bila chenga. Haiwezekani tena nichukulie mchumba wangu hivi hivi rahisi kirahisi rahisi tu hivi kifatuma fatuma tu. Shuaini huyu.
God have mercy upon us.
Sasa kwa nani huyo naye? Ah, maana nichapia msosi wangu hapa bila nuksa mtu yote, bila shida kabisa, bila bughudha ya mtu yote, na enjoy. Yeye ni kugonga mlango mjinga yupi huyo? Ah. Ingia basi, ingia ingia, mlango kwazi huu.
Ah, kumbe ilikuwa ni wewe mshua. Inakuwaje? Ah, ati inakuwaje? Shikamoo mzee. Wewe kenge uliokosa mkia, eti inakuwaje? Mzee wako unamsalimia inakuwaje? Ishakuwa sasa. Hizo ndio heshima hizo mnafundishana huko kijiweni huko, unakuja hapo unaniambia mimi inakuwaje? Mimi rika yako kuniangalia hivi wewe. Wewe kijana ni vipi? Unataka nikupelea night? Ah, mshua. Ni ulimi tu ulikuwa umeteleza huo. Shikamoo.
Kuo shiki yako kama unashikamua ni mali. Navuta bangi zako naona tuko rika eti. Mimi sio rika moja na wewe kabisa. Mimi ni mzee wako. Jiheshimu kijana. Nipe heshima yangu. Sitaki utoto wako uniletee mimi. Bangi zako malizana huko kijiweni, usiniletee hapa nyumbani bangi zako.
Anyway, yuko wapi Amanda wangu? Kipenzi changu Amanda yuko wapi? Maana hizo nywele zako nikiona tunachafua na roho mimi. Nywele imesimama kama doto magari una kumbe wenyewe hutaki kunyoa. Mimi sitaki stori zako kabisa kwanza wewe. Yuko wapi Amanda wangu?
Who is Amanda? Eti who is Amanda? Sasa mzee wangu mimi stori za Amanda na mimi ni wapi na wapi? Mimi nimetoka na mzunguko yangu nimewachapa nyumbani. Sasa mimi tena unauliza Amanda, mimi pia nimekuja sijamuona. So kama wewe kipenzi chako wewe hujui yuko wapi, mimi nitajua vipi yuko wapi mimi? Shauri yenu wewe na Amanda wako.
Dogo umeanza kunizoea. Unajisahau eti. Nikuachia mashurubu shike shike na naona nikikuchikia sana utanishika hata makalio. Yaani wewe unaniuliza mimi huyu Amanda. Wewe humjui Amanda dada yako mpaka sasa unaniuliza mimi huyu Amanda. Oi, kijana, hapa Amanda asipopatikana mimi hautaka kwa amani. Kwanza inuka sasa hivi kumtafuta Amanda. Inawezekana Amanda hayuko hapa, au umekaa mtulize kitako tu eh? Dadako sasa hujui yuko wapi eh? Wewe una ulizi gani sasa kwa dadako kama wewe ndio mwanaume alafu umekalisha tako hapo eh? Hebu inuka kijana tukamtafuta Amanda. Siwezi kana amani kabisa hapa kwa nyumba kabla Amanda kumuona mimi.
Ah, mshua. Sasa ndo nini hiyo? Inapo mtu hapa mkuku mkuku sababu ya Amanda. Sasa Amanda ni mtu mkubwa. Msichana mkubwa na shughuli zake. Yeye labda ameenda kwa shoga zake huko, ameenda kupiga story huko. Sisi mkuku mkuku tumsubiri tumfuatie. Ah, tumsubiri bana tu hapa hapa. Maana hata saa 12 ni saa 1 haijafika saa hii. So huenda amechelewa tu lakini atafika. So tuwe na subira kwanza mzee. Mimi siwezi nitoa hivi hivi hapa na steam zangu nini namtafuta Amanda.
Sawa. Ila nusu saa ikikatika bila kumwona Amanda hapa, unainua kishindo chako tunamfuata huko huko kwenye huko, tumtafute mpaka turudi naye hapa nyumbani. Haiwezekani tu nikae hapa bila Amanda mimi. Kwa raha gani hiyo niko nayo?
Oi, mshikaji wangu, je, wewe ndo kunisnitch hivi? Yaani mimi kutafuta kote kumbe kumeka hapa na mpenzi wangu tumerelax naye wewe kimahaba kabisa. Je, yaani mimi sijategemea kabisa yani wewe ndo unanisnitch je. Kukusnitch mpenzi wako? Eh? Mbona sielewi hapa Amanda mimi.